اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليمات عليه. أما بعد، يا معشر الإخوة، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shabani, popote pale mlipo duniani mwafuatilia vipindi vyetu. Tulikuwa kidogo tuko kimya karibia mawiki mawili, hatukuwa ni wenye kurusha vipindi vyetu hivi kama ada yetu. Tuwaombe tu radhi vipenzi vyetu, kwa sababu mlizoea yauman baada al-yaum, yani siku baada ya siku. Ilikuwa ni darasa kidogo tunachokipata tunakileta, tunashare na wewe, tunastafidi, tunakwenda kwa kadiri vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuwafikisha. Lakini kutokana na majambo ambayo yako nje ya uwezo, ni mipango ya Mwenyezi Mungu na kadari yake, na pia ni katika ubize, lakini ndio katika majambo yetu haya haya. Watukufu wa Islam, kulikopo kuna jambo la visomo. Kulikuwa na visomo tunavifanya, visomo hasa visomo vya majumbani. Kwa baadhi ya vipenzi vyetu wanaofuatilia Maalim Shabani, tukawa tunafanya visomo vya majumbani. Na kama mnavyojua, mnapokuwa kwenye visomo vya majumbani, basi si visomo vya dakika 40 au dakika 10, yakipungua ni masaa mawili matatu, mara nyingine kisomo kinakwenda mpaka masaa 4. Naam, sasa sehemu sometime unayokwenda ni mbali, mnaweza mkaenda saa nyingine asubuhi mkadili na hiyo nyumba, mkirudi usiku. Kwa mna mkirudi huwezi kuja ukaa ukaanza kurekodi, unachoka kweli kweli. Naam, tuko tunafanya visomo kwa baadhi ya watu wale ambao wako tu karibu na kwa time maalum, na pia tuko tunapata ugeni wa hapa na pale. Alhamdulillah, walillahi alhamdu wal minna. Haiwezekani mgeni katoka mbali kaja kwa ajili ya umfanyie dua, alafu unamwambia bana mimi natoka na kwenda muda huu hatuwezi kukufanyia dua, tutakuwa tunafanya vipindi. Atakuona sijui vipi ya Rabbi. Mtu katupa gharama, mara nyingine amekaa hoteli, mara nyingine amekaa gesti, mara nyingine amekaa kwa ndugu, lakini gharama zinakwenda, ameacha majambo moja baada ya mengine kwa ajili ya kufuatilia tiba ili aondoke nyumbani kwake akiwa salama. Alafu then wewe mwambie mimi naacha nafanya lile. Nini makusudio sasa ya kufanya vipindi? Lengo la kufanya vipindi watu waone tiba ya kisheria, waone kwamba kwa kupitia Maalim Shabani ni sababu ya mambo yangu kuondoka, yale mazito na yale yanayonikwaza na yale maradhi yanayonisumbua. Alafu mtu huyo huyo anakuja kwa ajili yako, alafu ukamwacha ukaondoka, itakuwa hukumtendea haki. Ndo tulikuwa katika majambo kama hayo, lakini alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu amewaponyesha waja wake wote kwa rehema yake, wala si kwa ucha Mungu wa Maalim Shabani. Sina ucha Mungu huo, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaponyesha waja wake kwa utukufu wa Qur'ani, amewaponyesha waja wake kwa utukufu wa maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amewaponyesha waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema yake na utashi wake Rabbu Jalla Jalalu. Ana sababu. Na Allah mwenyewe alishasema wazi katika Qur'ani, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara.
Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Qur'ani kuwa ni ponyo, kuwa ni shifaa, hudan lilmuttaqin, pia ni mwongozo kwa wamchao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ni shifaa, na wageni wetu Allah amewaponya kwa rehema yake, mimi nikiwa ni sehemu tu ya sababu. Naam, ndugu zangu ni wapenzi watukufu, ama leo siku ya leo tulitaka tusalimiane kidogo, kwa muda tulikuwa kimya, tukataka tusalimiane, tujuliane hali. Bila shaka kokote pale unapoendelea kufuatilia kutazama Maalim Shabani, kama una maradhi, tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, basi akuponye hayo maradhi. Naam. Na kama umetoka kwenda kutafuta riziki, iwe ndani ya nchi iwe nje ya nchi, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi kwa baraka ya hichi kikazi Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalaluhu twamuomba awatilie baraka katika hivyo mlivyoenda kuvifuatilia. Na kama kuna ndugu zetu wako vitandani, wengine wako mahospitalini, wamelazwa, wengine wako ICU, tumuomba Rabbu Jalla Jalaluhu awavushe kwenye huo mtihani salama. Mwenyezi Mungu awarudishe katika afya zao, na hatimaye siku Mwenyezi Mungu awarudishe warudi katika hali zao, waendelee na maisha kama kawaida. Na Rabbu Jalla Jalalu tunamuomba wale walioko kwenye mitihani mizito, makesi na nini, basi kwa rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba Mwenyezi Mungu awavushe kwenye hayo mashakili. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa rehema yako takabalie dua hii iwe dua mustajaba. Allahumma amin, Allahumma amin. Ndugu zangu, tulitaka kusalimiana na kuna meseji nyingi kweli kweli, wallahi mpaka nashindwa meseji hizi nianze kusoma ipi ni wache ipi katika hizi meseji, lakini meseji ni nyingi kweli kweli. Leo tutakuja tutasoma tu meseji ndogo na meseji tu fupi ya mtu mmoja hapa, kwa sababu ilikuwa lengo ni kusalimiana, kujuliana hali, alafu then tutastafidi. Kuna kitu kidogo nataka nikifanye hapa. Kwanza tusome hii message ya huyu bwana, alafu then insha Allahu taala tutafanya hicho kitu ambacho tunakikusudia kukifanya, hasa wewe kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi itakuwa ni sababu ya kustafidi zaidi na kustafidi zaidi. Then nitakuja kukujulisha hiyo faida kidogo ambayo tunataka tustafidi kwa dakika chache. Tusome message ya mtu mmoja anasema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Maalim Shabani. Huyu Maalim Shabani upo kimya sana, muda mwingi hatukuoni, lakini tunaendelea kufuatilia Maalim Shabani online, ila na swali dogo nataka kuuliza. Je, Maalim Shabani, mimi ninapotu kutana na mume wangu, huyu kumbe ni mwanamama huyu, jina lake hili lakini tulihifadhi jina, naam, kwa kheri yake zaidi. Napokutana tu na mume wangu huwa nahisi hofu na moyo unanienda mbio, lakini pindi sipo naye hujisikia huru na furaha. Je, mwanamume atakuwa ni mtu mzuri au atakuwa mtu mbaya kwangu? Allahu musta'an. Swali zuri. Naelekea na mara nyingi maswali kama haya napenda kuja kuyajibu hapa, na wewe pia ukiwa na swali unalileta katika WhatsApp au kwenye comment. Sana lete kwenye WhatsApp, maana kwenye comment kule naweza nikajisahau kidogo, lakini huku kwenye WhatsApp ukileta na kwa chap kulifanyia kazi. Anasema yeye anapokutana na mumewe, yani mume mfano katoka labda kaenda kwenye mishughuliko ya kiriziki, anaporudi kuja nyumbani kwake, vile wakikutana tu basi yeye anahisi hofu na moyo unakwenda mbio. Sasa aniuliza huyu dada, anasema kwamba je, hii hali inavyonitokea mume wangu huenda akawa si mtu mzuri kwangu au hii ikoje? Dada yangu au ndugu yangu uliouliza hili swali, kwa kweli kwamba ukikuta mume anarudi wajisikia hofu, mume wako wala sio mtu mbaya na wala hana tatizo, wala usije ukamdhania dhana mbaya ukasema labda ni mshirikina. La, yani ile kurudi kwako ukaanza hofu, ukaanza na wasiwasi, basi fahamu ya kuwa kwamba wewe una mashetani. Una mashetani katika mwili wako, shetani wa kijini, na shetani huyo mara nyingi anakuwa ni shetani wa kichawi, lakini mara nyingi hujifanya mahaba. Alafu hii watu wengi mkae mkijua, sio kwamba shetani mahaba akiingia mwilini hawezi kufanya uchawi, la hasha. Na shetani wa kichawi akikaa katika mwili wa mwanadamu hawezi kufanya tendo la ndoa au mapenzi na wewe.
Kwamba yeye akija tu anakuja kwa ajili ya uchawi tu, anakuja kwa ajili ya uchawi, na akikupenda pia anafanya kile anachokihitaji katika masala ya mapenzi. Sasa wewe una shetani katika mwili wako, mume unapokutana naye yule shetani ndo anakutia ile hofu, kuondosha ile hamu ya kukabiliana wewe na mwenza wako, na hatimaye siku utakuja kuchukia hiyo ndoa, na hatimaye siku utamwona mume anakuchukiza. Ndo kama hivyo, ukimwona unaingia hofu, mwisho unamchukia mume wako, hatimaye siku ndoa inakufa. Mara nyingine mmezaa watoto wengi. Basi dada yangu nakuhusia, tafuta watu wenye kujua, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, tafuta wenye kujua wakusaidie kama uko mbali, kwa sababu kueleza unatokea sehemu gani wala wapi. Lakini kama uko karibu basi njoo Ummu Shifa, tutakusaidia kwa kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotuwafikisha, hiyo hali itakuondoka. Na kama uko mbali zaidi, basi kuna namna ya kufanya kwa watu ambao waliokuwa mbali, na insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu atakufanyia sahala huko huko uliko. Naam, nafikiri itakuwa nimekujibu vizuri kwamba mumeo si mtu mbaya, wewe mwenyewe utakuwa una mashetani ndio yanayotaka kufarakanisha wewe umuone mume kama ni mtu mbaya. Kwa nini akija tu wewe unapata hofu, au akija tu ndani wewe unajisikia vibaya? Hiyo ni hali ambayo inafanywa sana na mashetani hao tunawaita mashetani ashki, lakini sio ashki special. Mara nyingi wanakuwa pia ni wachawi, lengo wamekuja kufarakanisha tu ndoa. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, nisema leo ni siku ya kusalimiana na kujuliana hali. Tuna mawiki kama mawili haya hatujaonana kwa kweli. Mimi tu niseme tena tusameheane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuiane radhi, maana message zilikuwa nyingi sana katika WhatsApp kwamba mwalimu hatukuoni, mwalimu hatukuoni, mwalimu upo wapi, mwalimu vipindi vipi? Maana mtu mwingine kwa siku asipopata hata ile darasa kidogo anajisikia kama mnyonge. Ndio maana kwa kupitia online hii inatukusanya sote, tunakuwa kama familia, sote tunakuwa ndugu. Mwenyezi Mungu awabariki sana, na tunaombea dua wale wote waliotusaidia vyombo, waliotusaidia kamera, waliotusaidia laptop, waliotusaidia vitu mbalimbali mpaka leo Maalim Shabani inakuwepo, inakwenda mbele kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sadaka jaria kubwa sana kwenu, wala msione mmetupa. Mungu atakwenda kuwekea katika mizani yenu ya khairati. Ninachotaka kukifanya sasa hivi ndugu mtazamaji, kama tia udhu, elekea kibla, jistiri mwili wako vizuri wote, kama ni mwanamke, kama ni mwanamume vaa tu vazi la kawaida, tia udhu, elekea kibla, alafu ziba jicho lako la kushoto, iweke hiyo video vizuri, chukua earphone, zile phone zile za kuzunguka kichwa zile ndo nzuri, huwa ikiwa inasoma dua haiumizi masikio, zile kubwa zile zenye inazunguka kichwa namna hivi, zile nzuri sana. Kama unayo ile, kama una ya kawaida weka, iplay hii video kipindi mimi nasoma, alafu then kile utakachokihisi niwekee kwenye comment hapo, niambie mahali mimi nimehisi hivi, nimehisi hivi, nimehisi hivi, au niletee katika WhatsApp na kwa nini utakuwa umehisi. Ndugu yangu mtazamaji, ukijikuta hivyo basi jua wewe una mashetani. Chochote utakachokihisi katika macho, katika jicho lako hilo, wewe niletee kwenye comment au niletee katika WhatsApp. Insha Allahu Taala tutakuja kuelekezana vipindi vijavyo, hiyo ni ishara ya nini na ni kitu gani. Fanya kama nilivyokuelekeza, utaziba jicho moja namna hivi, jicho moja utaangalia hichi kidole changu mimi hapa nitakuwepo, kuna aya nitakuwa ninazisoma kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kile kitakachojiri basi tuwekee katika comment hapo, niambie maalim, hapa nimehisi kadha kadha kadha, niliposikiliza hivi nimehisi hivi, nimejikuta hivi. A'udhu billahi minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala Falah, hayya ala alfalah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim, min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Bismillahir rahmanir rahim. Ainama takunu yati bikumullahu jami'a. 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 Walillahi la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Walillahi la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Walillahi la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Walillahi la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Walillahi la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Walillahi la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Walillahi la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. Min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Bismillahir rahmanir rahim. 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 Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Ikhwani fillahi, wapenzi watukufu, kuna vitu hapa nimevisoma. Umeziba jicho lako, acha jicho moja, kitazame hiki kidole. Kuna vitu vitajili, lazima vitajili. Insha Allahu taala, kile kitakachojili wewe niletee kwenye WhatsApp au kwenye comment, alafu kipindi kijacho kwa idhini yake Allah subhanahu wa taala, kile kitakachokuwepo kinajili nitakuja kuwaambia hiyo ni ishara ya nini na ni kitu gani hicho, au una dalili ya nini. Lengo na makusudio, hakuna shetani kujificha. Nitakuja kueleza tafsiri ya kufanya hivi na nilivyosoma hizi aya na baadhi ya aya ambazo nilizozisoma, zingine nusu, zingine aya nzima, kwamba zina kazi gani utakaposoma ili zikusaidie kujua, hata wewe tabibu ambaye unayesoma, unayesomea watu, sometime kujua huyu mtu anasibiwa na sihiri, huyu mtu anasibiwa na hasadi, huyu mtu anasibiwa na kitu gani. Basi komenti zitakazokuja insha Allahu taala ndio nitakuja kutoa na majibu, na niyo ni hali ya nini na ni kitu gani, tutakuja kufahamishana vizuri. Hakuna kumshirikisha Allah subhanahu wa taala. Qur'ani yatosha, Qur'ani yatosha, Qur'ani yatosha. Ndugu mtazamaji, leo ilikuwa ni siku ya kusalimiana na kujuliana hali. Mawiki mawili yamepita, hatukukutana katika barnamaji yetu hii. Allah ameturudisha tena, lakini mambo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wetu Nikutakia utazamaji mwema. Nyuma ya kamera akisimama vema Habibi Suleiman bin Sultan, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.